Baringo Senator Gideon Moi and leaders from Baringo County, including Governor Benjamin Cheboi, led a groundbreaking ceremony of a milk processing plant in Eldama Ravine. KANU National Chairman Gideon Moi has criticized the Jubilee government for sacking of high-level government officials from the Rift Valley. Gideon, who was speaking in Eldama Ravine town, cited the recent removal of David Kimaiyo from the Kenya Airports Authority, Kabogo Yatich, who was acting manager director at KAA, and Professor Kimosop, the Baringo senator, was speaking while handing over a check of 6 million shillings for the purchase of land in Eldama Ravine for construction of a 200 million milk processing plant. He called on farmers, cooperative societies in Baringo County to join hands with county governments to raise funds to ensure the project is completed. Baringo Governor Benjamin Cheboi, who was also at the function, said the county government will contribute 20 million towards the project, which will boost milk production.
Ndio hiyo tutaenda mbele kwa kaunti yetu ya Baringo. Na tuko na mali ya kutosha kwa Baringo County. We just need to exploit our resources.
Ni ya Baringo nzima, si ya Ravine peke yake. Tunataka hiyo milk pipeline itoke Ravine ielekee kwetu mahali ninatoka kule Silale, ili pia tukunywe maziwa ya Ravine.
Leo tunaandika historia. Miaka hii yote tangu 19 ngapi tumekuwa tukibeba maziwa yetu kwenda KCC Nairobi, maziwa yetu kwenda Brookside, maziwa yetu kwenda mbali mbali. Lakini leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tukiungana na BAMSCOS, tukiungana na wakulima ma societies yote katika kaunti hii, tukiungana na senator wetu na tukiungana na county assembly wetu ya Baringo, tumefika mahali pa kuanzisha kiwanda ya kutengeneza maziwa.